Hali gani mfuatiliaji na mtazamaji wa DailyNews Digital, karibu sana katika Mtaani Kunani, na kama ilivyo ada huwa tunauliza swali tu, mtaani kunani?
Kwa jina naitwa Ali Amin bin Juma, kwa jina la uigizaji naitwa Arch Zigamba. Leo tukiwa mtaani tunazungumzia kauli ya Mama Samia Suluhu kutokana na uboreshaji wa viwanja vya mpira vyote vya CCM.
Kwanza niseme namshukuru Mwenyezi Mungu, mimi naitwa Munir Hamisi Mzee. Niseme kwamba jambo alilofikiria Mheshimiwa Rais, Mwenyezi Mungu amjalie ufanisi zaidi wa kutambua hilo. Kwa kweli kuna baadhi ya TV zinashindwa kuonyesha kwa sababu aibu viwanja. Mshanifahamu vizuri? Ni aibu. Tunakuta tunaangalia nje wenzetu, viwanja wenzetu, unaona kama sehemu ya kijiji, lakini viwanja vizuri. Hata ukipigwa ile pasi na kwenda mahali pale pale. Lakini viwanja tulivyokuwa navyo ni aibu. Cha kuongezea kilichobaki hapa sasa ni watendaji. Watendaji kila mkoa, halmashauri zifate agizo la mama kama alivyoagiza. Waache ushindani, wafate maelekezo yaliyotoka kwa Amiri Jeshi Mkuu, mkuu wa majeshi ya ulinzi na usalama. Asante sana.
Asante sana.
Pia kitu chingine kwamba kiwanja kwanza kiwa kibovu, mpira inakuwa hauendi ile sehemu ambayo inastahiki inayotakiwa. Lakini mimi na imani kiwanja kinapokuwa vizuri, kikatengenezwa kwa maboresho ya juu, mpira utaenda vizuri. Ingawaje kuna baadhi ya wadhamini hicho kitu ilikopo hakioni, ila tunamshukuru Mungu, walillahi alhamdu, mama kaliona hilo. Kwa hiyo ni pongezi sana kwa mama. Mpenda michezo kwamba kama ilikuwa kitu kinachomkwaza ni kiwanja, basi kitu kinavyozidi kuboreshwa na yeye ataamua kujiboresha yeye kama yeye, kuangalia jinsi gani ya kuweza kuperform vizuri.
Majina, mimi naitwa Stefanus Mwijage, ni mkufunzi wa chuo. Kuhusiana na viwanja, hili limekuwa ni swala ambalo limekuwa ni sugu, kwa sababu ukiangalia viwanja vyetu hivi, viwanja vyenyewe vimejengwa miaka hiyo, lakini vimeshindwa kuboreshwa. Mimi nilitamani sana halmashauri zote zingechukua hivi viwanja zikavimiliki vyenyewe kuliko kuviachia chama, kwa sababu chama kimeshindwa kuvimaintain hivi viwanja. Inafika mahali viwanja vizuri, lakini inafika mahali inakuwa kama vimepoteza uelekeo na hata taa vyenyewe havina. Kwa mimi nadhani ili swala alilozungumza mama Rais wa Jamhuri ya Muungano ni swala zuri. Chama cha Mapinduzi kiamke kuhusiana na hili, na kama kimeshindwa ni vyema kivipeleke kwenye halmashauri, kwa sababu viwanja vizuri lakini vimepoteza uelekeo.
Unafikiri hii itakuwa chachu sasa ya Chama cha Mapinduzi kuamka na kurekebisha viwanja hivi?
Itakuwa ni chachu, lakini sidhani kama zaidi ya miaka 30 40 wameshindwa kuvifufua, na sasa hivi sidhani kama swala itawezekana.
Mama ameshatoa agizo, unafikiri kuna haja ya kuwapa muda chama ili kutekeleza agizo hilo?
Muda umepewa muda mrefu. Chama kimepewa muda mrefu sana, kwa sababu kelele zimepigwa muda mrefu. Kwa hiyo nadhani kwa sababu ni tamko limetolewa, nadhani vitarekebishwa kwa sasa.
Unamwambia nini sasa Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hasa katika swala la michezo na mwenendo wake wa uongozi?
Mimi nadhani amekuja ameanza vizuri, kama ameanza hivyo, tutaraji mambo mazuri zaidi. Na kwenye michezo kuna wigo mpana, sio tu soka, mambo yako mengi, lakini kwa sababu ameanza na ile ya viwanja, hebu tuanze na ile ya viwanja kwanza, tuone vinarekebishwaje. Vikiwa vizuri, nadhani mambo mengine yatafuata.
Hayo ni maoni ya wanamichezo wa jiji la Arusha juu ya agizo la Mheshimiwa Rais na mwenyekiti wa chama cha CCM Taifa, Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan. Lakini pia Mtaani Kunani imemtafuta katibu mwenezi wa CCM mkoa wa Arusha Gerald Munisi kuzungumzia juu ya swala hilo. Kumbuka hii ni DailyNews Digital, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Naitwa Apollo Benjamin Kiiti, lakini huyu hapa ni Gerald Munisi.
Tumepokea kwa namna ya furaha sana, hasa ukizingatia kwamba yeye ndio mwenyekiti wetu wa chama, na kwa kauli kama yake, hayo ni maelekezo. Lakini la pili hasa lililotufurahisha ni jinsi ya kuondolewa kwa kodi katika nyasi bandia. Unajua viwanja kama hivi, tatizo kubwa sana ambalo lilikuwa linatukabili katika matengenezo yake ni kwamba viwanja vinavyotumia nyasi za kawaida vinahitaji maji mengi, alafu vinahitaji dawa, vinahitaji mara kwa mara muwe mnatumia shindilia kuvilevu, lakini unakuta gharama za kuendesha kiwanja ni kubwa, lakini mapato ni madogo. Kitendo cha mama kusema na kutoa kodi kwa kweli kimetufurahisha hata sisi, kwa hiyo tutachangamkia hiyo fursa kuhakikisha kwamba na sisi uwanja wetu unawekwa nyasi bandia ili angalau itatupunguzia zile gharama za matengenezo ya mara kwa mara.